Father, I thank you because of your word. God, as I bring forth this word to this dear church today, I pray that God, you minister unto us. Let your word find a place in our heart today. For this I pray in Jesus' name. Let everybody say amen. Let everybody say amen. Let everybody say amen. I want to very slowly help you understand, because I was asked to teach. Normally I'm a preacher, but today, let me just very slowly help you. What are we talking about this week, this weekend? We are talking about bearing fruits. And I want to help you get you the dictionary definition of what it means to bear fruit. The English dictionary, because today's English dictionary, bearing fruit means to produce a successful result or a good result or intended result. I want you to get that. To produce a successful result or a good result or the intended result. Then you can say that I have been fruitful. Nataka uelewe vizuri. And the intention of God from the beginning was that we be fruitful. That is the dictionary definition. Look at the biblical definition of bearing fruits. I want you to get this one very well. It refers to the outward actions that results from an inward condition of a person's heart. Yeah. Let me repeat. It refers to what? To the outward actions that result from the inward condition of a person's heart. The biblical definition of being fruitful here is we want to see the change outside, and that change starts from where? From the heart. Mtu asidanganye hapa ati mtu asiniangalie nje, haijalishi mnasema nini. It starts from the heart and it is seen where? Outside. Nataka nisaidie kanisa siku ya leo. Tuache ukora kwa university. Inaanzia wapi? Alafu inaonekana wapi? Kama hakuna kitu nje, nothing has taken place. Wacha kutudanganya hapa. Nothing has taken place. Nothing has taken place. We are talking about the inward change that is seen where? Outside. People can look at you and say, for sure, that is a Christian. The Bible says the Christians were called Christians in Antioch. Watu waliwaangalia na wakasema, hawa ni Wakristo. Fruits. Unaweza kufuata hivi tuone kama kuna tunda lolote. Hata hakuna tunda. Tunakuja hapo na tudanganya bwana, ukiruka ametenda mema. No! Hakuna kitu kama hiyo. Unaelewana watu wa Mungu? Wakristo nitakana waelewe kwamba wewe unaweza angalia kwa darasa yako uitwe Mkristo. Kama wewe ni jambazi kwa darasa. We are talking about the change from inside. And that change is seen where? It is seen outside. We are talking about bearing fruit. There must be something that depicts your salvation. Danganya hapa ati pastor, neno la Mungu linasema kwamba tumeokoka kwa neema. It is true, tumeokoka kwa neema. Sio kwa matendo mema. Kwa kama ingekuwa matendo mema, hata mimi Matuya singeokoka kwa sababu sistahili. I'm not worthy. I'm not worthy. The Bible says, but God, who is rich in mercy, made us to be his children. At one time we were not a people. At one time we knew no mercy, but God gave us mercy. Through what? Through his grace. Kupitia kwa nini? Kwa neema. But I want to surprise you tonight. Salvation is not by works, but salvation results into good works. Acha kunidanganya hapa.
It is not by works. Hatujaokoka kwa matendo mema. Wewe haungestahili, wewe haungestahili. Mimi singestahili hata kuwa hapa siku ya leo ninahubiri. The Bible says when you read Ephesians 2 says, but God, oh my God, but God who is rich in mercy died for us while we were still sinners. Kwa rehema za Mungu umeokoka, kwa rehema za Mungu nimefanya nini? Nimeokoka. But today I stand here in this great university to tell you that salvation is not by works, but the result of salvation is good works. Mtu asema amen. Mtu asema amen. Because we're talking about a change which is from inside and can be seen where? Outside. Mimi nikitembea Masai Mara kila mtu anajua nimeokoka. I'm the bishop of the university. Everybody knows. Everybody knows. Hata wanafunzi wangu wanajua nikienda kwa daro wanajua. Hata kama ni usiku nawaambia usitoroke, ni pastor anapita. They never worry. Never worry. Anyway. Watu wengine ni wazuri tu during the day, but usiku ni majambazi. Salvation results into what? Into good works. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. 2 Corinthians 5:17 says, when one is in Christ, is a new creation. The old things have done what? Have passed away, and everything has become new. Ya kale yamepita, na tazama yote yamefanya nini? Yamekuwa mapya. I'm defining for you what bearing fruit means. Because how shall we know you? Utakujuaje kwamba wewe umeokoka? Unakuja hapa kutoa ushuhuda mrefu. James akasema kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Wacha kutudanganya hapa. Faith without actions is what? Is dead. Wewe unachapa ndimi hata 100, lakini ndimi 100 hizo tunaangalia matendo yako. Huyu jamaa bwana anahitaji kusaidiwa. Official tusaidie huyu. Hapo na ndimi lakini hana Mungu. We are saying in Kisii University this night that anybody who is called of God, neno la Mungu linasema kwamba at one time we were not a people. At one time we had no mercy, but now we have mercy. The Bible says we are a chosen generation. The Bible calls us a royal priesthood. The Bible calls us a peculiar people. And the Bible says you may go forth and show the praises of him that has called you. What are you talking about? Hatukuwa watu sisi, hatukuwa na jina. Mimi sikukuwa na jina, sikukuwa mtu. Hakuna mwenye aliniheshimu. Lakini Mungu mwingi wa rehema na neema alinihurumia. Oh my God. And he has called me that I may go forth and show his praises. I may go forth and declare the praises of him who has called. Somebody say amen. Somebody say amen. Tell your friend that at one time you are not a person. Mwambie at one time you had no mercy. But God, who is full of mercy, through his grace, he has saved you. Therefore, go forth and show his praises. Mtu asema amen. Mtu asema amen. Kwa hivyo ushuhuda mrefu ukome na tuone matunda. Ndimi mingi zikome na tuone matunda. Rima saka toko rio makasaka makoko. It is okay, but let's see the fruit. Ndimi sio mbaya. Mimi naweza nena kwa ndimi hata 2 hours, hata 3 hours. Wakati katoto kangu sasa kanakuja kanalala chini hapa pia kanaanza kuimitate ndimi. Uokovu ni wa moyo, lakini ule uokovu unaonekana wapi? Unaonekana nje. Nataka nikusaidie leo. The Bible, na madam, put for us 16. Put for us 16. That one is easy now. Put for us 16. Nimekupa. Nilisema kwamba madam nikirudi hapa hataki kuongea mambo ya vyombo tena, tuongee mambo ya kitu kingine. Si tulisema kwa uwanja huu.
Kwani vyombo zinatusumbua na tulinunua vyombo tukachanga pesa mingi sana, nikaambia watu waende Nairobi haraka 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 haraka. Maybe chairman ataniambia baadaye vyombo zenye walinunua ziko wapi, ataniambia baadaye because tunachanga pesa, si ndio? Watu wa Mungu, I want us to see this. The church has been accused because what we say and what we do, they are opposite. Very different. One time at the university, one of our brother, mtu ambaye ameokoka, kumbe ni wakora bwana. Usipige makofi kwa sababu wao uombi. You want to justify because we haukuwa ukuji maombi, so you want to justify. Ndugu yangu anaenda na dada asubuhi, wanaenda maombi ya saa 11, na kumbe wako wanaenda morning glory ya kweli. Ilikuwa morning glory nyingine tofauti. Baada ya majuma kadhaa, dada akaanza kubadilika mwili. Mtu ambaye anampenda Mungu akaanza kubadilika mwili, akaanza kunona tu vibaya. And being the chairman of the CEO, I have a lot of work. I have to call my executive committee members and call these brethren and ask them, brethren, what happened? Nini ilitendeka? Nini ilitendeka ndugu? Dada anasema ni ndugu, ndugu anasema ni dada. Sasa neno la Mungu linasema kwamba mtawajua kwa matunda yao. Wacha kutudanganya hapa. How shall we identify you by the fruit? Mti ambao ni wa maembe itajulikana kwa sababu ya maembe. A lemon tree will be known because it has what? Lemon. Are we communicating here? Mtawajua kwa matunda yao. Hakuna nyingine zinaweza kujua wewe, hatutakujua kwa ushuhuda, hautakujua kwa vitu zingine. Tutakujua kwa matunda yao. Are we communicating, friend? And I want to help the church because there's a problem in the church, including my church, where one of our sisters refused that she is not expectant until the day she was delivering. Mtoto analia, lakini anasema kwamba wananidanganyia. Mtoto hata analia. What are you talking about? Hadi hawa mama, pastor, hawa mama wananichukia kwa sababu Mungu ananitumia sasa, hawapendi vile Mungu ananitumia, wananidanganyia mimi sina mimba. Mpaka jamaa ako level ward. Mtoto anasema nia, anasema wananidanganyia. Neno la Mungu linasema kwa university called upon me this weekend to talk about bearing fruits. Kuzaa matunda ambayo yanaonekana na matunda ambayo itadumu. Fruits that can last. Chenye unazaa leo unaonekana Mkristo, kesho kutwa wewe ni jambazi. We meet you after 4 years, we say, pastor, hii ilikuwa ni vitu ya university, nilikuwa najifanya tu. Mimi wacha nikule raha. We want to get you 10 years from today as standing for Jehovah God. That should be our prayer. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Mtawajua kwa matunda yao. You will know them by their fruit. You recognize. How do you recognize Matuya? Kwa matunda yao. If you come to the university, what's the difference between Matuya and other lecturers? Utajuaje tofauti? Hesabu. Ask anybody there. Ask them. We are talking about bearing fruit that do what? That last. Jina la Yesu lisifiwe. Matthew 7:20 says you recognize them. Mti utajulikana, 7:20 of Matthew. Mti utajulikana kwa matunda yake. Are we communicating? Mti Julikana kwa matunda ambayo inatoa. At Shekinah Worship Center I have a responsibility to follow you up. Niko na jukumu. Mungu ameniweka hapo nijue kwamba mnaendelea namna gani. Kama wewe hutaki kuendelea na mambo ya Mungu, toka CU, hatutakufuata. Nimekutana na jamaa mwingine hapo karibu na mgonga na gari, amelewa, anaenda kuanguka. Sina shida na yeye kwa sababu hajaokoka. Wewe ukipatikana unataka kuanguka hapo nje, tutakuwa na shida na wewe because umekuja kwa CU umejiandikisha hapo. Hiyo ndio kosa ulifanya kujiandikisha kwa CU. We shall follow you up. We shall follow you up. Because sisi kuna njia ambayo huwa tunaishi. Hatuishi tu kama watu wengine. We are a chosen generation. We are a royal priesthood. Oh my God, one time we didn't know God, but now we know God. Na tumetumwa hapa tuonyeshe sifa za Kristo katika dunia hii. Mtu asema amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord Jesus Christ. You know, it's not easy, Pastor, you know me, I'm just okay inside. Just okay inside. In fact, yani kama hata mngenipasua muone, unanisumbua, yani mgenipasua muone. The Bible says from the abundance of the heart, what happened? Sasa unasema vitu gani? What comes out of you is telling us everything about you. Hakuna kujificha hapa. Kuna wapendwa wengine wana matusi na wameokoka. Nitakwambia tu kuneno hivi. Huyu anahitaji aombewe, awe delivered, hako na shida. Hako na shida. Mtu ambaye ameokoka tu anaweza kuambia mtu kuneno. We should encourage one another as we walk on this way. Tusaidiane moja kwa mwingine. Tusaidiane as we walk on this way. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. On Sunday, we'll be talking about what hinders you from bearing fruit and how can you bear fruit. So don't miss the Sunday service. They are only laying the foundation. Na ninakuambia kwamba matunda ni matendo yako. Sio mambo ya kujifanya hapo. Tendo ni matunda ni matendo yako, which is reflecting the inside of you. Inathibitisha wewe ni nani. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Inathibitisha wewe ni nani. That's what we are talking about this night. Na kwa mdomo wako, maneno ambayo yako kwa mdomo wako inathibitisha wewe ni nani. I don't need to many things. I just need to listen to you. Nikusikize tu. Now I know which kind of person is this. Huyu jamaa ako mbali sana na Mungu. Leo tunakuwa naye kwa siku, lakini huyu jamaa yuko mbali sana. He's very far away from the Lord. From the abundance of the heart, what happens? The mouth speaks. Na unasema kwamba hapana, mimi niko tu sawa. My friends, listen to me. Verse 16. Oh, we are sorry, our laptop imeharibika. Yesu anasema kwamba mimi hamukunichagua mimi. Mimi nilifanya nini? Niliwachagua ninyi. So that you do what? So that you do what? If you have a Bible, verse 16. So that you do what? You do what? Do you have a Bible? Do you have a Bible? So that you do what? Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you. Sikia, amekuordain with one sole purpose, that you may do what? You should go and bring forth fruit. And the fruit that you should do what? Should remain. Otherwise, you say the fruit that lasts. Are we communicating, friends? And when you read chapter 2 of Ephesians, verse 10, we have said, ni kwa neema tumeokoka. But the Bible has reminded us that we are the workmanship of God, that we may do good works. Kazi ya Mungu, kazi ya mikono ya Kristo, kwamba tufanye matendo mema. Maybe I will tell you part of this matendo mema Jumapili. What should you do? Because you say, "Baba, naona tu mimi niko tu vizuri. Naona tu niko tu vizuri." Maybe you are not doing anything. From the beginning, brethren, we are not supposed to be barren. Mungu alipoumba mwanadamu, the Bible says God blessed man. Readers of the Bible in Genesis chapter 1, God blessed them and told them, go and be what? Fruitful. From the beginning, God ordained us He chose us for a specific purpose. The vocation that God has given us is to be what? To be fruitful. Every Christian must bear fruits. If you don't bear fruits, then you are a barren, and that is not in the will of God. That is not the purpose of God. That's why this night I'm casting out every barrenness in your life. And I am saying that you go forth and bear fruits. Because that is the purpose of God. That is the will of God concerning you, that you be fruitful. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. That is the purpose of God concerning you, that you go forth and bear fruits. Uende na ufanye nini? Uzae matunda. Tulikuwa tunaimba wimbo kwa dini kitambo, ulikuwa unaimba kwamba zaeni matunda mema. Unajua nimezaliwa juzi, hamjui hizo nyimbo. Mnajua tu. Eh? Endelea. Angalia vile watu wanaumia. Watu wa Mungu, nisikize jioni hii. Kwa nini wewe ulichaguliwa kutoka kwa watu wengi? You forget to understand this grace, the way this grace has worked in your life. Look at even your family. Just look at where you come from. Look at even this university. Look at even your classmates. Look at and see that God has chosen you. Nataka tuangalie, just reflect and see what God has done in your life. And why has He chosen you for a specific purpose? That you bear fruits. That you don't remain barren. Barrenness is not the work of God. Barrenness is not the work of God. That is the work of the enemy. To distort the purpose of God in your life. And this night we are saying every purpose of God has distorted in your life. Today, God is restoring it in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. You know the enemy, the Bible says your adversary, the devil, roars like a lion, looking for somebody to what? To devour. But tonight we have Jesus Christ, the Lion of the tribe of Judah. And I'm calling on Jesus to roar in your life. To roar in your life. Him, the Lion of the tribe of Judah. So that you be fruitful as a Christian. Uzae matunda ionekane. Kwa hiyo darasa yako, matunda ionekane. Hapa university Kisii matunda ionekane. Wacha kuishi maisha kama watu wengine. Wacha kuishi maisha kama watu wengine. Hata tuwezi kuona, yaani tutakuona tu hapo kwa fellowship tunajua kumbe huyu hata pia aliokoka. Lakini huko nje bwana ni mtu mwingine tu. Mimi nikasema kwamba nitaishi maisha ambayo yanampendeza Kristo. Nitaishi maisha ambayo yanampendeza Kristo. Mimi sitaki kufuatana na watu. Sitaki kuishi vile watu wengine wanaishi. Hata sasa unajua hapa ni university na kila mtu anaishi hivi. Wewe sio kila mtu. You are a royal priesthood. You are a chosen generation. Are we communicating? You are a peculiar person, friends. Wewe sio tu kama mtu mwingine. Watu wanapiga kelele pia huko na hao wanapiga kelele, umeogopa. Watu wanakuangalia kama huyu mtu bwana. Huyu anaendaga CU. Kumbe hapo tu kama sisi. You know, they know. People who are not born again and they have a marking scheme, they know how a Christian is supposed to behave. Wanauliza watu wa kanisa yangu, how can somebody who is not born again have a marking scheme? They know very well what you are supposed to do as a Christian and they are not born again. Ukifanya tu kitu unasema, oh, huyu jamaa ameokoka. How do they know? How do they know? Mkristo ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye yuko hali ya juu. Wewe umewekwa juu. That's why you're called a royal. Royal means you come from a royal family. Yani familia ya wafalme. Are we communicating? Watu ambao wameheshimika, watu ambao wanatambulika, watu ambao ni watu wa maana. That's what Jesus has done for you, friends. Don't mess up with your disgrace. Don't mess up with your salvation. Don't mess up with your salvation. One student came to me at the university, pastor. Mimi nimepata msichana hajaokoka lakini nimempenda, nifanye aje? I want you to listen to me because me, I talk to students every time. And I told him, come to me, let's talk. Huyu jamaa ako CU. Sasa pastor, nimepata msichana, yani kumpenda tu kweli nimempenda.
Lakini hajafanya nini? Hajaokoka. Yaani nilitengeneza mkono, nilikuwa nataka kuchapa huyu jamaa kofi. Listen to me, friends. The Bible says in Amos 3:3, how can two walk together except they agree? Nataka tuache ujambazi na ukora ambayo inaendelea kwa Christian Union. Nataka tuone watu ambao wanazaa matunda ambayo inampendeza Kristo Yesu. The Bible says, walk according to the Spirit of God and you will not fulfill the lusts of the flesh. Shida ni kwamba hautembei kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe uko tu. Ati sasa fourth year sasa wameanza kukimbia mbio. Ati nimebaki peke yangu, kila mtu ako na mtu. What are you talking about? Umebaki peke yako, umebaki wapi? Who told you that your rib is here in Kisii? Unaweza tuma Mombasa na unapata huko mdada mwingine mweupe tu huko. Huwezi jua. Sasa unaweza tuma Western huko na unapata huko Wafula mwingine mzuri. Mtawajua hao watu kwa matunda yao. Are we communicating, friends? And I want to tell you today, it's by the grace of God you have been born again, my friend. And Jesus is saying, you did not choose me, I chose you, that you may go forth and bear fruits. Mwenende na mzae matunda, matunda ambayo itakayodumu. Siku moja Yesu akapita mahali kuna mti ambao hauna matunda. What did he do? He cursed the tree. Do you want to be cursed? If you remain barren, you will be cursed. You will be cast if you remain barren. Mkristo ambaye hazai matunda ni Mkristo ambaye hana maana. Mkristo ambaye hana faida. My prayer tonight is that you be fruitful. Because that is the purpose of God concerning you. Na kila mti ambao ukiangalia Genesis, the Bible says, the Bible says that if it was a tree that was meant to bear fruits, ilizaa matunda. When you read Genesis 1 verse 11 and verse 12, let me read for you maybe as we close this session. Let me read for you. What I'm doing is just preparing you for Sunday, and this weekend ni weekend ya kuzaa matunda. For years mnapotoka hapa mkinapoenda nyumbani, matunda ionekane. Are we communicating? Let the fruits be seen. Tusikupate huko nje huko nafanya vituko. Sema hiyo ilikuwa ni mambo ya Kisii, wachana nayo. Sasa hivi tuko nje hapa. What are you talking about? Sisi tumekaa huko nje miaka mingi na kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia. God has helped us. And I don't regret why I got born again. In fact, I'm better. Niko sawa kabisa. Watu ambao tulisoma nao shuleni 1990, 93, ukiangalia jamaa ni wazee wa kitambo. Jamaa akitembea kana kwamba anaenda kuanguka. Sisi Mungu ametusaidia kwa sababu ya neema. Are we communicating, friends? Wokovu ni kitu mzuri bwana. Wokovu ni kitu mzuri. That's why mimi nataka niendelee katika wokovu na nizae matunda ambayo yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Look at verse 11 and 12 of chapter 1 of Genesis. So that you see that why God, anything that was, every plant that was created to do that, it must do it. It was designed namna hiyo, and it must be like that. Verse 11 says what? And God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding what? Fruit after its kind. Look at that. That's what I wanted you to underline. The fruit tree yielding its fruit after its kind. Look at verse 12. And the earth brought forth grass, and the herb yielding seed after its kind, and the tree yielding fruit, And the tree yielding fruit, whose seed was itself, it was to bring forth fruit. God has designed you. Every healthy plant, friends, as I come to them, every healthy plant that is supposed to produce fruit, it must produce fruit. Every healthy plant must produce fruit. It has been designed for that purpose. Mungu amekudesign wewe kwa ajili ya hiyo, kwamba uzae matunda na matunda ambayo yatakayodumu.
Wewe umekuwa tayari kuzaa matunda, hauzai matunda, there's a problem. Kuna shida. And that's the problem we have in the church today. People are so noisy, but you can't see a fruit. We rather be quiet, but have a fruit. Are we communicating, friends? Let us not be so noisy, and when we get out there, we are just like everybody else in this university. A difference must be seen. How shall we know the difference? By the fruits that you bring forth. And I define it for you like this. Bearing fruit refers to the outward actions that result from the inward condition of your heart. So if there's a problem with the outward, then the heart has a problem. Moyo ndio una shida. Moyo ndio una shida. That's why you need to be transformed. Those people who do mathematics know what transformation means. Kama hujui fanya hesabu, nyamaza. My prayer is that I want people who are different. You see people who are different. People who mean what they say. Those are Christians. Those are Christians. At Antioch, the Bible says, that's where they were first called Christians. Sema hawa ni Wakristo. Sababu maisha yao ilifanana na Kristo Yesu. My prayer is that your life should be like that one of Christ Jesus. And the Bible said you may go forth. Eh? You may go forth and show the praises of him who called you. That is my prayer tonight in this university. For years you're just living. Please, when you go out there, show the praise of him who called you. For ones, or not for ones, first years. This first years have just come in this university. First years, are you there? Let me see the first years one. Mtu asikuletee hapa. Asikuletee. Can you, first years, can you bear fruits? Siku moja watu wakakuja kwa Yohana kuombewa. Yohana akawaambia kwamba toka hapa, wacha mchezo. If you must repent, then go forth and show fruits which are worthy repentance. That was John. He rebuked people. He rebuked people. Unajua sisi kwa kanisa kama pastor, kama niko desperate nataka watu. Eh? Like one pastor in Nairobi I've told, alikuwa anafukuza wadada walikuwa wamekuja na mamini. Eh? Wamekuja na mamini. Anawafukuza na pastor mwingine amesimama nje anasema kwamba kuja vile mlivyo. You can see what we are talking about, friends. But my prayer this night as we go to sleep, can you reflect over your life? Since you got born again, has there been any change in your life? Or you're just the same person? Is there any change in your life? Is there any difference? Some people, even people do not know where they come from, that they are born again. Wanakuja hapa university unajua kwamba wameokoka. Nenda kwao waulize. Tukitaka kwenda mission kwao hawataki kwa sababu tutawajua. And God knows you, you can't hide from him. He knows you very well. And tonight we are saying in this weekend of 22nd, 23rd and 24th, that we must go forth and show the praises of him who called us. Somebody say amen. Somebody say amen. Out of his mercy, God saved us. Out of his grace, he saved us, brethren. And on that basis, why can't we live a life worthy? Tuishi maisha ambayo yanastahili wokovu ambao tumepata. A life worth this calling we have received. And the calling we have received as you go to sleep is that you may bear fruits. You may go forth and bear fruits. That's the vocation you have been called. That's the purpose you have been called for. And if you're not doing that, then you have failed the purpose. It's just like coming to the university like this one and you failed every exam. Then you have failed the purpose of why you came here. Every exam umeanguka. You are doing so many courses, kila course, su, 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 su. What are we talking about? You have failed the purpose of being in this university. One member of the Christian, as I finish, was our interim vice chair. Maybe it's your brother, not say the name. Ndugu alianguka tu mitihani kutoka first year mpaka fourth year.
Wakati wa graduation akakuja akasema, "Pastor, kama hujawahi ona mtu akikufa ninaenda kufa." Unajua kwa ofisi yetu ya dini iko huko juu kwa fourth floor. Jamaa amekuja wanasema na pastor, angalia tu huwezi jamaa hapo na yaani alianguka all the chemistry zenye alifanya zote, hesabu zote alianguka, alipita tu education courses peke yake. Alikuwa anafanya hesabu mbili mbili every semester, chemistry mbili mbili every semester. So you can do the mathematics, mathematicians very fast. Chemistry ngapi hizo mpaka fourth year? Chemistry ngapi mpaka fourth year kama ni mbili mbili per semester? Hesabu ni ngapi? Jamaa kumeanguka courses 32. Nikamuuliza, ndugu, ulienda kufanya hesabu na haujui hesabu? Ulienda kufanya chem na haujui chem? Akasema mtu akikufa mimi nimeenda. He failed the purpose of being in the universe. Mtu yote ambaye ameokolewa na Kristo Yesu, purpose kwanza ambayo umepewa ni kwamba uzae. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Father, we bless your name. We worship you, we honor you, O Lord.